Sitting here, Jacaranda actively to represent the teachers. And it's good. The voice of the teachers have been heard, whereby the government now is going to employ teachers 8,000. After we've made noise, we've talked to the government, we have advocated, and the fruit is back. So teachers, go for verification. We are still waiting. This time there will be no corruption. Nikimalizia hiyo, watu walikuwa wanaongea hapa kuhusu baba, siti yake ya kwenda AUC. But this is it. I want to tell Kenyans, baba ni mtu ambaye anajua kucheza politics nzuri sana. It's the professor of politics in this country and in Africa at large. For now, as you all know, mguu ya baba moja, watu wa baba kuna wale ambao wanataka baba aende AUC. At the same time kuna wale ambao wanapanga hapa nyuma wa opposition. So baba akipata ako sawa, akilose ako sawa. So that is where we are. I want to tell wafuasi wa baba, those who have been Azimio or the ODM people, I want to tell you this. For now, I plead with you. Here in Jacaranda, sisi ndio tulikuwa tuna heckle Mheshimiwa Ruto wakati alikuwa anafanya campaign ikiwa anauza sera zake, tukasema yeye ni mwizi. Ruto alijaribu akaenda Nyanza, alienda Kisumu, tukamheckle, tukapiga gari na mawe. At the same time as we say Ruto ni mwizi. Na kuna wakati kuna wale ambao walikuwa wanasema Ruto ni cha Mungu. They supported Ruto and now we see them, they are coming back to confuse us. They want us to help them ili wang'oe Ruto. Wanataka tucheze ile siasa ya betrayal, na waambie msikubali. Juu sisi tulikuwa tunasema mtu Ruto ni mwizi na walikuwa wanasema Ruto ni Mkristo. Sasa saa hii mbona wanataka kucheza na akili yetu? Ruto, this is the first government tumeona finance minister anakuja kwa wananchi, anafanya public participation ili asilete budget italeta shida hii Kenya kama ilikuwa mwaka jana. Sio ni pongezi?
Kabisa.
Baba alisema anapeleka expert kwa hii government and we can see it is really working. So it is this. I want to tell you people from Baba, this government, we have to support it. This is the first time we are seeing the fruits of Ruto, whom we were saying he is not having good agenda. Ruto came up with housing levy and he was taking tax from us. I want to confirm to you Kenyans that the price of those houses, Ruto has made them to be low, whereby inakuwa kama unataka bedsitter ni 1 million. Na hiyo 1 million, 1 million moja.
1 million bedsitter.
Hiyo 1 million hata mtu wa chini anaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Si hiyo una update tena ina after
Nauza sera za Ruto. Kwa sababu gani? Ruto anasema hivi, utalipa 10%, meaning utalipa 100,000 then every month utakuwa unalipa 3,000.
inakwambia tena update. Ni app ya simu ama ya kudownload? Ah, achana na ya simu.
Kwani nikiuliza mtu wa chini, kuna mtu hapa atashindwa kulipa kodi ya nyumba 3,000?
Download.
Si tunalipa nyumba hapa 3,000.
Hiyo itabidi nione.
Na imagine ukilipa hiyo nyumba for 50 years, hiyo nyumba itakuwa yako milele na milele.
But mimi najuanga ile ya simu inasumbuanga.
Kwani mbona unataka? Ya pili, wanabunge, I want to ask this bunge la wananchi. Iko hivi, hii serikali inataka wafanye kazi na sisi na inataka wale ambao wako na brain. Kuna pesa tu kwa tunapata. Kuna grant ya serikali na hii serikali inasema kama uko mkitengeneza proposal nzuri na muende naye kwa mbali, mtapewa pesa, mtapewa grant, mtajiendeleza naye. Kitu ambayo hatukuwa tunaona. Kwa hivyo mtu asikuja hapa kuconfuse. Kuna wale ambao wamepewa pesa hapa wanakuja kuconfuse watu hapa, wanaenda wanachukua pesa kwa wanasiasa. So hao watu, you need to be very careful with those people. Reason is they are confusing you, they are making you to be focusless because I'm saying this for now, bado wewe wacha niongee bwana. Watu wa opposition mlikuwa mnaongea na mmeongea. Saa hii we have to protect this of our government.
Comrade power! Power! Comrade power! Power! Ruto aendelee ama siendelee? Ruto ataendelea. Sisi bado tutasupport Ruto kwa sababu Ruto ndiye anafanya baba akuwe kiongozi wa president Afrika mzima. Bado tunakataa. Kwa hivyo kuna wale ambao wanataka tuwe opposition. Kwani kuna mahali iliwekwa ati lazima tukue kwa opposition the whole of life? Hatutakubali. If it is betrayal politics, Wakenya nyamazeni. When it comes to betrayal, when Kenya got independent, Ibn Oginga Odinga was betrayed by Kenyatta. When it came to 2002, Raila supported Kibaki. When it was for time for Raila, he was betrayed.
Yes.
So what is wrong? Sasa nini mbaya Gachagua? Wao watu ati wanaongea ya betrayal politics. Hatutakubali Ruto milele na milele na milele.
Hapo Ruto 10 bila break. Ambia 10 bila break.